Naam, kwa majina naitwa Ramadhani Mkole ama Somo wa Dubai. Unaweza ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Mkole Ramadhani 29, lakini pia kwenye ukurasa wangu wa Facebook natumia kama Ramadhani Mkole. Namba yangu ya WhatsApp kupitia 0656 93 53 43. Na leo tunakwenda kuzungumza na baadhi tu ya mawifi pamoja na mashemeji wale wenye magubu. Na ikumbuke kwamba jamani, ndoa ni ya watu wawili tu, baina ya mwanamke na mwanaume. Kaka yako akioa yule mwanamke, maanake ni mke wake yeye, na hajaolea 12 ndani ya nyumba. Leo hii imekuwa tofauti. Kuna baadhi ya mawifi wanataka washindane na mtu atakuta kuna wifi atakashindane na mke wa kaka yake. Kaka yako amemletea mke wake labda kijora cha Msomali kizuri, unanuna unavimba, na wewe unataka kuletea. Jua kwamba yule ni mke wake, yule ni halali kwake, lakini wewe kaka yako ni haramu. Huwezi kuwa kaka yako hata siku moja. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu kaka yako akimfanyia mke wake, mwache amfanyie, kwa sababu yule ni mke wake, anampa vitu adimu ndani, anamheshimisha, anampa mambo fulani fulani, anampa masoto jo yale yenyewe wanaondomola vyakula vya usiku. Lakini sasa wewe kitu gubu, ukiingia hapa nakwambia, ukienda nyumbani kwa kaka yako, umeenda kutembea, washika remote wewe. Kama kwako mtu ashika remote, umekuwa remote control, unataka uangalie vipindi unavyovitaka wewe. Mtoto wa watu, binti wa watu kakaa kwenye kochi kama vile mtoto yatima. Yeye usiku unaingia wewe, ukifika kwenye nyumba tu bajeti nzima ya vyakula unaijua wewe. Unapangia leo nataka nyama, leo nataka samaki. Usiharibu bajeti za watu. Kila nyumba ina bajeti yake. Wewe umeenda kwa kakako leo umekuta siku ya maharage, kaa chini kula maharage. Ukitaka nyama, mahaba tu ya wifi yako utajisikia kwamba leo wifi yangu umekuja, ngoja tubadilishe ratiba tupike nyama. Lakini kuna wengine mkiingia kwenye nyumba tu, nyinyi ndio mna control. Yaani wewe ndio unakuwa mwenye nyumba tena. Wewe ndio unakuwa mke mkubwa. Wifi yako anakuwa mke mdogo. Punguzeni magubu. Hiyo ni maifi, lakini pia kuna mashemeji, jamani, kuna wengine watu wanakula kama mchwa. Utakuta kuna shemeji mtu anakula kama mchwa, jamani kula kawaida ikatazwe. Lakini jamani mwisho wa siku muangalie na mtoto wa mtu. Wewe mmekuja umefanya mambo yako, unabeba mimizege yako huko, unataka mtoto wa mtu aanze kusonga ugali kilo 3 tu mnamaliza. Siku pia kidogo shemeji ana roho mbaya, mwanza kumbananga wewe ana roho mbaya, hata apendezi. Kwanza muona uso wake ana uso mbaya basi tu, si kaka yetu hajaona, sio hajaona kisa umenyima ugali. Jamani fikiria jamani, tuacheni magubu. Mke mwenyewe kina pale kanuna jamani, sio kununa. Kuna mwingine mtu mnaenda pale mtu mwingine ana stress zake. Sio kila siku mtu akuamka ni nini? Ni wa furaha tu, wa furaha. Kuna mtu mwingine siku mtu anaamka na mafeeling yake. Siku mwingine unaamka labda kanyimwa chakula cha usiku na kaka yenu, mtajuaje? Mpaka atangaze kama leo nimenyimwa sijapewa, mpaka atangaze. Maana kuna wanawake wengine kila siku wanataka. Kuna wanawake wengine wana nguvu, wanajiweza. Mwingine kila siku wanataka. Sasa mwisho wa siku lala leo kanyimwa. Kwa kaamka kanuna kavimba. Wewe unakuja hao shemeji yetu roho mbaya, ukienda pale kanuna tu ajichekecha achekecheke muda wote amekuwa kichako, amekuwa kichako kutoka Mirembe. Kwa jamani, kuna baadhi ya mashemeji msiingilie ndoa za kaka zenu. Muacheni kaka yenu aenjoy maisha yake na mke wake. Huyo ni mke wake kamuoa yeye, aenjoy naye yeye, hajaolea 12. Punguzeni magubu, mashemeji kwa mawifi. Acheni magubu. Kimebeba kipaseli cha chips unakitaka naye pia hicho. Mtu kamletea mke wake kimahaba wakalie ndani, wapiga kelele. Leo hii utakuta kuna mwingine, utakuta mtu amelala, hizi nyumba zetu kama Waarabu na Wapemba, kukaa familia nzima ndani. Mtu amelala na mke wake, we bado wifu uko una hata haya, wagonga mlango asubuhi saa 12, unaingia chumba kwa kakako. Kakako bado kajifunika shuka na mke wake, unakaa kitandani unaamsha. Nyie amkeni, amkeni. Na mtu hajavaa nguo, ndio ustaarabu gani? Alafu mwisho wa siku ukija kuambiwa ukweli, unasema oh, wifi anamfundisha kaka yetu tabia mbaya, kaka yetu zamani hakuwa hivi. Kaka yenu zamani hakuwa hivyo, hakuongeza, alikuwa hajaongeza idadi ya mtu. Sasa kaongeza mke na ana watoto. Kama mlikuwa mkenda kaka, mkimpigia simu, kaka nina shida 10,000 anakutumia. Leo hii kaka yako ana watoto wake, akupee watoto wake awache na njaa. Mke wake asipende kwa sababu yako wewe. Kuna baadhi ya maifi pia mjifikirie, idadi ya familia inaongezeka. Kama mlikuwa kaka yenu zamani anakupa vitu vizuri vizuri, sasa hivi hakupi, ana watoto wake, ana mke wake. Kuna vitu atakupa wewe kama wewe, lakini kuna vitu vingine hawezi kukupa, atampa mke wake, sababu mke wake ndo kila kitu, ndo mwandani wake, ndo msiri wake. Siri zake zote anazijua mke wake. Kama anafanya vizuri, anafanya vibaya, mwanamke ndo anayejua. Kwa hiyo sio kila kitu anachomfanyia mke wake na wewe ufanyiwe. Kwa jamani, kuna baadhi ya maifi na mashemeji, mpunguze magubu. Mmezidi magubu, mmezidi sana magubu kila ukicha, mkiamka na mkana jipi. Yaani mtoto wa mtu anakuwa ana roho yake anakuwa juu juu, roho inatarika kama vile moto wa kifuu. Maana pumziki. Leo imetoka hichi, kesho anajipya.
Leo mtamwita na roho mbaya, kesho mtasema ule mchawi yule, ule mchawi. Mbona akikaa kapoza poza, kaka kapoza kama tia mgonjwa mwanga yule. Achangamki kila siku. Hiyo. Mkija tena kesho mtafuta lingine. Mtu kila akijitahidi kuwapikia vya kuwapikia bado hamtaki. Leo mmeenda kukangia samaki, oh, samaki wa kanga tuwataki, tunataka samaki wa kupwaza sijui, wa kuchemsha. Kesho na kesho kuta umeenda kwa kupikia nyama kukanga, oh, nyama kukanga si atuli. Sisi tunataka rosi ajifanye kwa juisi, tunataka nyama kukanga sisi. Anajishaua kweli. Anabania nyenye za kwake. Nyenye ananunua yeye. Mahaba tu mtu kaamua nyenye za kwake. Mwingine utakuta mwingine sasa mwisho wa siku mwanamke labda utakuta mwingine bado hajajaliwa kupata mtoto. Umeona? Labda ndo kwanza ndoa changa, ndoa ina miezi 6 labda, au ndoa ina mwaka. Umeona? Basi wataanza. Kaja kujaza choo tu. Wana mwaka. Mtu hata mate atemi. Hata kichefuchefu wana. Uliambiwa apate kichefuchefu, ana minyoo. Hana minyoo, kichefu cha nini? Kichefuchefu cha nini? Alafu kingine jamani, mkumbuke kwamba yani ndoa ni lazima, lakini kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Leo hii kuna watu wanazeeka wana watoto. Wana adapt watoto wanachukua. Kuzaa Mungu atake, lakini ndoa kuoa ni sheria na lazima kila mtu aoe. Lakini kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Uweza wewe uweza ukalijali kweli, umepima hospitali mbegu zako ziko sawa. Sawa, umepima mbegu lakini mke wako pia uko sawa, lakini bado Mungu hajataka iwe hivyo kwa wakati huo. Lakini pia kuna wengine mnadidimiza wanawake tu. Wifi yule azai, kaka yenu mmempima mzima. Kaka yenu mzima. Maana jamani, maana soso na nilio tu mpaka baadhi ya wanaume pia kuna wengine pia hawazalishi. Uwezo wa mbegu za kumpa mwanamke ujauzito zimekuwa chache. Siku hizi watu wana mambo mengi bwana. Mtu mmoja wanaume wana mambo mengi siku hizi. Mtu anapiga piga vitu vikali, wengine wanapiga piga mambo ya masturbation haya, akifika kwenye umri wa kuoa, nguvu tena hizo nini zina mbegu za kuwa zina nguvu, huwezi kuzalisha mtu. Ili hali mbegu zako hata kuruka ziruki, utamzalisha nani? Mwisho wa siku watu mnakuwa mjui hujui, kumbe mwenye mapungufu kaka yenu mnaboja boboja tu. Yule azai yule. Moja jamani, kwani kuzaa bongo anazaa kuku anazaa paka sema cha binadamu? Hiyo ni kawaida, lakini mwisho wa siku muache watu waenjoy mapenzi yao jamani, watu wanatakiwa waenjoy mapenzi yao. Mtu ameoana wapate mahaba. Mapenzi ni ya wawili na wawili, watu waenjoy baadhi ya mtu na nini na mke wake. We wifi tu kaa chonjo tulia, we shemeji tu kaa chonjo tulia, muache kaka yenu apate raha na utamu. Kaka yenu wakati hata hajaoa kaka alinyooka, anyooka kama vile sanamu la Michelin. Lakini kaka yenu sasa hivi kakaa vizuri, kitambi anapendeza, kaka yenu anatoka kitambi, hamsemi. Umeona kaka yenu akatoka kitambi hamsemi. Wifi hongera bwana, kaka kanenepa, hamsemi hivyo, lakini masubiri akose kidogo tu, atereze kidogo. Na kaambua kunya anyekuka kinyabata kaarisha. Kufanya mfanye nyinyi, lakini kifanya sisi tumekosea. Yote ndivyo binadamu alivyo. Unamwona mbwa hivi, ukiona kitu kafanya kizuri msifie. Wifi hongera bwana, sasa hivi kaka yetu kaka atulia nyumbani. Zamani kaka atulii, kaka atafuta tamthilia mpaka za kinaitu bwana kababani saa 5 angatamthilia kama mtoto mdogo. Lakini sasa hivi kaka saa 2 karudi nyumbani kwa mke wake. Msifieni. Wifi unafanya nini? Kaka utakuta kuna mwingine kaka alikuwa asaidii familia, leo utakuta mwanamke anambia mimi bwana, mimi ukinitumia mimi hela hakikisha na mama unamtumia. Hapo msifii. Mnatafuta madhaifu machafu tu mabaya. Lakini mema hamsemi jamani. Unaposema baya la mwenzako hakikisha pia basi na wewe umekuwa msafi sana, huna ya kwako machafu. Lakini siku yote unapomsemea mtu mabaya, kumbuka japo jema hata moja tu alokufanyia. Hata moja tu, hata kama hajakupa msaada wa kifedha, ule ushauri na maneno mazuri tu alokupatia pia mkumbuke. Kwa kuna baadhi ya mawifi na mashemeji mmezidi magubu. Nyinyi ndio mnaoharibu ndoa za watu. Leo utakuta ndoa zinavunjika kwa sababu ya wifi na shemeji. Hasa mwisho wa siku kaka yako akimwacha mwanamke utaolewa wewe. Ukaewe kwenye ndoa na ule kakako. Kakako kile ndo kiburudisho chake. Yule ndo mke wake, ndo utamu wake, ndo ubani wake, ndo kila kitu kwake. Lakini wewe mdomo mrefu kama chuchungu, wazungumza tu mabwaja bwaja, umbea umbea. Oh, kaka yetu siku hizi kaka yetu hata tumuelewi. Kaka yetu siku hizi kawa mgumu huyo, mgumu kama maji ya chumvi. Kipindi kile kipindi kile kaka yenu anatoa toa hela, hana familia, hajaongeza. Sasa kaka kaongeza, ana familia na mke wake, anampenda mke mzuri, anataka matunzo. Anataka mwanamke asinyae kama ulivyosinyaa wewe hivi. Mtu avae kijora kimoja kama bendera ya mjumbe na nyingine ya kujua bati, inahusu, haipendezi. Kwa hiyo ifike stage baadhi ya maifi na mashemeji, msiingilie ndoa za kaka zenu. Walipotongozana mkuwepo. Kwa wametafutana huko wenyewe, na hata kama walimtafutia, sababu kuna wengine utakuta kuna madada wengine wanatafutia wanawake kaka zao. Kaka, mimi kuna rafiki yangu wewe nimeona pale mzuri. Hata kama wewe ndio umemtafutia, mwisho wa siku pia mwenzake vile akitunzwa anaona wivu. Yaani kaka, yaani mwanamke ukampewa akampa nywele za 30,000 akasuke nini? Jamani nataka apendeze.
Ili mradi akiona cha nje asitamani, pia ndani mke wake ni mzuri. Unamlia mafuta sijui shilingi 50,000, 30,000. Kwa nini? Mimi napaka mafuta ya nazi. Wewe ni mke wake? Wewe si mke, wewe sio mke wake. Wewe na wewe tafuta cha kwako. Jamani, ifike stage naomba baadhi ya mashemeji, maana sisi wengine utakuta wanaume wengine tuna magubu, mwanaume una gubu, mwanaume utakuta mwanaume mdomo mpana kacha ijaba, anazungumza mtu akiingia kwenye nyumba ya shemeji yake ajitambai kama ndo kwake. Leo utakuta mwanaume mwingine akiingia kwa shemeji yake anataka kile kitu yeye ndo yeye, anaamua yeye. Mke tena mke kakaa kimya, kakaa kinyonge. Yeye anataka hata control. Maji tu nini, toa nanilio. Nyama nusu, weka kilo 2, kaanga nyama kilo 2 hapo watu tumekuja wageni. Msiharibu bajeti za watu. Na haijalishi usiharibu bajeti ya mtu. Umekuja kwenye nyumba ya mtu, ni mamlaka ya mtu. Mwanamke ndio anayeamua leo atapika nini. Akiamua ni mahaba yake tu, shemeji yangu umekuja hivi na hivi, karibuni fanyeni hivi. Lakini kuna baadhi ya mashemeji mnaharibu ndoa na mwisho wa siku na maana kuna wanawake wengine wanawapatia. Kuna shemeji anakuja anaumwa. Kama kuna wakiona tu shemeji wifi anakuja anaumwa. Anakomeshwa. Adhai mashemeji na mawifi wenye magubu wanakomeshwa. Akiona tu leo nani anakuja kutembea, anuka chango. Anaumwa. Mama mia, tena ambia oi oi hai hai, nakwambia inawezekana kama jirani kuna kidispensary kina laza cha tundika drip, anaenda tundikiwa drip. Tundikiwa drip kisasa, nitie drip la maji tu hapo. Lakini maji nitie tu ni wajambishe watu tu makusudi. Kwa sababu watu mna magubu, watu hawana raha, mtu unaingia kwa nyumba ya mtu, wifi ana amani na mume wake. Kwanza mimi nataka nishani, kwanza nitauliza kitu kimoja, Kakako kaoa. Wewe kila siku kakako, kila siku kakako. Watu wanakaa mtu ashinda hata kumpiga busu mke wake. Mtu ashinda hata kumtia busu mke wake pale, mtu amekaa kwenye kochi, mtu ashinda hata kumpiga hata busu. Jamani, kuna wengine watu wataka waanze kwenye masofa, sitting room pale. Wengine wataka waanze kwa tena wifi umekaa umekenua minjino kama vile ina madumu, watu wataka wafanye mambo yao, umeganda utoki. Wafanya unabacha station ndio maana umekaa TV, umeenda wapi unabacha uwapi? Mara tafuta wao, kuna tamthilia kaka naipenda kule, wapi wewe? Uso tulia kwako, waache watu wa enjoy, ndoa ndo kwanza, ndoa bado mbichi. Bado ndoa bado changa, hata watakaoanzie kwenye masofa pale. Kae kwenye masofa tuanzie utubane bebane. Umeingia hapa, umekosea, umeingia kwenye jaba la maji. Ndio tutaka hivyo, umepeleka na jikoni. Ndio maba yalivyo. Wewe ukienda kwenye seble, wifi yupo umeganda. Ukienda jikoni, wangu shemeji naye kaka jikoni, shemeji wataka nini kama sombe? Jamani, muache watu wa enjoy maisha yao. Muache watu wa enjoy na ndoa. Jamani, ndoa tamu. Ndoa tamu ukimpata yule ambaye mnajua kushindana. Mwa kwamba mapenzi ni sanaa. Sharti uwe msanii. Ujue kuvizungusha viungo vyako vya mwili. Sasa wewe kama shemeji umeganda kwenye sofa, mtu atakafanya mambo yake na mtu wake anashindwa sababu wewe utoki. Mtu mzima pia, mtu mzima ujiongeze. Sasa hivi tena sio mashemeji mpaka mama yako. Mama mkwe naye atoki kwenye sofa, kaganda pale, mtoto wake katulia na mke wake, mama kajikalisha tu. Machakacha, mtoto wake katoka na taulo bado tu. Mtu wewe kama ndio muda huu. Mama umeganda kwenye sofa, hata kusema uamke ujiongeze hutoki. Acheni magubu. Kwa baadhi ya mashemeji na mawifi, acheni magubu. Watu wafanye mambo yao.
Jitambulishe bosi, kunywa maji yako.
Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kama Mkole Ramadhani 29, lakini pia Facebook natumia kama Ramadhani Mkole ya namna hiyo.